Wote tunakuwa tumeingia sehemu ambayo kiukweli inakuwa sio nzuri.
Na
Wote ni Watanzania. Sasa jifikirie kama amani ikikosekana Tanzania, mambo yanakuwaje? Kidogo mambo utakwenda wapi tena?
utakwenda wapi wakati ndio nchi yetu hii?
Utahamia Kenya useme wewe Mkenya, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Na haiwezekani, haiwezekani.
Utakimbilia wapi? Wewe ni Mtanzania. Kwa hiyo swala zima la amani ni jukumu letu sote. Kuilinda amani ni jukumu letu sote. Tupo na ugeni humu ndani.
Yep.
Hawa ni wadau wa amani. Tupo na Vincent Godfrey Tira. Huyu pia ni mdau wa amani, lakini pia tuko na ndugu Johnson Anthony Mnyeleme, pia mdau wa amani. Unatamani kujua leo tunaongelea nini hapa kijiweni? Tuko na mambo mazuri sana. Wewe kijana maarufu kama Gen Z.
Yo, yeah. Gen Z
Lakini pia wewe ni mtu wa makamo. Hakikisha tu unamchukua hata kijana wako kidogo yuko mbali, mwambie mwanangu, hebu njoo. Wewe ndo nyie mnajiita Gen Z, hebu kaa hapa sikiliza kijiweni, ujue leo wanaongelea kitu gani.
uweze kujifunza mambo.
Dakika 15, lakini kama utakuwa na swali lolote, unatamani kufahamu chochote, hakikisha unatutumia ujumbe wako mfupi kupitia 0779729593.
FM, AFM, ili walau tu wananchi waliokuwa nje ya mkoa huu kama Dodoma waweze kunisikiliza vizuri na waweze kupata ushauri wangu juu ya amani.
AFM. Karibu sana. Labda kwa kuanza tu, ungejitambulisha unaitwa nani?
Jina langu naitwa Johnson Anthony Mnyeleme. Ina majina mengine ya nyongeza kule nyumbani kwangu hata Dr. Mnyeleme.
Maarufu kama Dr. Mnyeleme. Bwana, karibu sana. Lakini pia tuko na Vincent Godfrey Tira, karibu sana.
Asante sana.
Labda kwa kuanza tu sasa, tuanze kwanza amani. Ukipewa nafasi kuelezea amani ni nini kwako wewe, najua kidogo anakwambia utu uzima dawa. Najua umri wetu sisi huenda labda bado kidogo watu wazima, lakini kuna namna tukipewa tuelezea amani ni tofauti na wewe ambavyo utaelezea amani. Labda tu kwa kuanza, amani ni nini, lakini pia ina umuhimu gani kwa taifa?
Amani, ukianza kusema neno amani, unakuta hata hapa tulipokaa tunazungumzia habari za amani, unaona tumetulia kimya kabisa, tunafanya shughuli zetu kwa amani kabisa. Yaani kuna uhuru wa kufanya mambo bila kuingiliwa na jambo lolote lile. Na amani yenyewe ilivyo sasa ni utajiri mkubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Yaani amani ikikosekana, amani, unakosa furaha. Unakuwa huna furaha kabisa, unakosa kufanya vitu vingine vyovyote vile. Na ukikosa kuwa na furaha, maana yake hata sehemu ya mwili wako na ubongo wako na malazi yanaendelea kuwepo tu, kwa sababu umekosa furaha. Na ukikosa amani unaweza kuzua magonjwa mengi kwa sababu huna furaha. Unaweza kuonekana una tatizo, yani ukuaji wa kiakili unapungua. Neno amani lina fursa kubwa sana. Kwa hiyo ukiwa na amani ndio vitu vyote vinafanyika. Unaweza kufanya shughuli zako kwa uhuru zaidi, ukajenga chochote unaweza kufanya, ukapeleka watoto shule, watoto wakala vizuri, ukasomesha, ukajenga miundo mbinu. Yaani ukiwa na amani unafanya kitu ambacho cha uhakika katika maisha yako.
Kwa hiyo hivyo vyote ambavyo unavihitaja ni lazima iwepo amani, ndo vitu vitaenda vizuri zaidi.
Lazima wapo amani. Lazima. Lazima.
Lakini
Na ukitazama sana kwenye Biblia sasa, ukienda kwenye msafu, wakati wanafunzi wa Yesu wametawanyika, wameenda kujifungia mahali, wamejifungia ndani, hawezi kufanya shughuli yoyote ile, wala waabudu tena, hakuna kinachoendelea, kula kwao kwa mazingira magumu. Ile Yohana 20:26 ukisoma utakuta hiyo habari ya Yesu. Lakini Yesu anapokuja kukutana nao sasa, anawapa utajiri. Hasemi mkawa na majumba wala na mali, anasema muwe na amani. Maana yake ajua kwenye amani vitu vyote vinapatikana. Kwa hiyo amani ni fursa kubwa sana kwa mwanadamu. Yaani imebeba sehemu kubwa ya maisha ya mwanadamu. Yote yako chini ya amani. Na ndio maana Yesu anatoa zawadi kubwa kwa wanadamu, tukuwe na amani. Utajenga nyumba yako, utaishi na watoto wako vizuri, utasomesha, utafanya kile kinalowezekana kwa sababu mahali pana amani.
Na amani ikikosekana, mambo gani ambayo labda yanaweza yakatokea?
Sasa kama unavyoona sasa, amani ikosekana, hakuna shughuli inaendelea. Ukikosekana amani, ufikiri jambo lolote la muhimu.
Umekaa tu sasa unafikiria nini? Huna amani na jambo lote ambalo la kuendelea tena. Unakosa maarifa, unakosa namna hata yote ya kufanya. Kwa sababu amani ndani ya moyo wako haipo. Utafikiria nini? Unasimama. Kama ni njaa basi inakukuta tu. Kama ni zuba yote inakukuta tu. Huna amani.
Okay. Labda tujaribu sasa kutazama wakati nyinyi mnakuwa, wakati huo mkiwa vijana, kuna zile changamoto ambazo zilikuwa zikitokeza kama ambavyo tunaona changamoto mbalimbali, masuala ya ajira na vitu kama hivyo. Namna ambavyo nyinyi mlikuwa mkionyesha uitikio wenu kama vijana kwa wakati huo kukabiliana na changamoto hizi za kitaifa au za kijamii, mlikuwa mnachukua hatua gani hasa?
Kwanza sisi maisha yetu yaliokuwa katika umri huu, wazazi wetu walikuwa wanatukusanya sana vijana. Tunaketi nao. Kuna jambo limetokea linapigwa kama limgambo mtaa mzima. Mnaitwa, mnakusanyika vijana, mnaelekezwa jinsi ya kuishi maisha ambayo yenye furaha na amani. Kwa hiyo wazee walikuwa wanatumia sana kutusii ili tuweze kwenda nao vizuri. Kwa hiyo migogoro ikitoka aina yote ile lazima tuitane, tunashughulisha, lakini tukiwa na amani. Tunaitwa, tunapumzika chini, tunakalishwa, tunaelekezwa maisha yaende namna hiyo. Natakiwa hivi, natakiwa uvumilivu, natakiwa subira, natakiwa hiki na hiki. Tunawasikia wazee. Kwa hiyo hicho pia kilitufanya tukae hata miaka yote, unaona mpaka saa hizi tuna umri zetu tunatembea. Wazee tulea vizuri mno. Tulikuwa tuko vizuri.
Naona mzee wangu wa pili pale, wakati tunatazama sasa kwa sasa hivi kwa Gen Z, vijana sasa hivi hao walitamani pia waweze kujifunza kitu. Inawezekana kuna kitu kimepungua kwenye maisha yao, kwenye malezi yao. Una kipi hasa cha kuweza kuambia?
Sawa ndugu mtangazaji, mimi kwa majina naitwa Vincent Godfrey Tira. Kwa kipindi cha sasa hivi, kwa vijana wetu wa sasa hivi, vitu walivyokosa ni vingi.
Ndio.
Kwanza, malezi yao yamekuwa tofauti na sisi wakati tunalelewa. Sisi tulilelewa katika mifumo ile ya zamani, tulikuwa tunaita kwa jina la ujima au communalism, kwamba katika familia kunakuwa na baba ambayo kiongozi wa wazazi wengine wote, na ndani ya kiongozi huyo anawaambia wazazi wengine mipangilio ya sisi vijana tuishi vipi, kufanya kazi za mikono tushiriki, kuheshimu tushiriki, tusiwe kwenye makundi ambayo si sahihi ya kifamilia, kutegemea na familia husika.
Naam, naam.
Lakini pia tulikuwa wanatushawishi kufuata maadili kwenda kwenye familia zingine ambazo na zenyewe zenye maadili. Hali hiyo imetufanya tuwe kwenye mfumo huo. Sasa kwa vijana wetu sasa hivi, mazingira yao ya maisha ukiangalia, mtoto anaenda kusoma mbali, anaingia kwenye mifumo ya familia tofauti tofauti zenye tabia tofauti tofauti. Sasa hizi wakati anaporudi, wakati mwingine likizo au anaporudi kupumzika, mzazi au wazazi kwa ujumla hawatengenezi ule mfumo wa kukaa sana watoto wao kuwaambia yapi yanatakiwa ya msingi kwenye maisha yao, licha ya kupata elimu yao ambayo wanaitegemea kwa baadaye. Hali hiyo vijana wanakuwa na majaribu mengi ya kuingia maeneo ambayo sio rasmi. Hali hiyo vijana hawajitambui, wakichochewa kidogo wanapoteza mfumo wao wa kutambua umuhimu wa amani.
Tumeona vurugu ambazo zimetokea kipindi cha uchaguzi. Tumeona uvunjifu wa amani ambao ulitokea kuanzia tarehe 29, tarehe 30, baadhi ya mikoa ya hapa Tanzania. Wengi ni vijana. Labda una ushauri gani tu kwa jamii, kwa kijana ambaye anakusikiliza sasa hivi, una kipi cha kumwambia?
Kwa kijana ananisikiza sasa hivi, na msii asiwe na makundi yasiyokuwa rasmi, asiige mambo ambayo hajui halafu akajishutia akasema kwamba eti alikuwa hajitambui kuingia kwenye vurugu. Lakini pia anayeshirikiana naye amtambue kwa kina, asipokee marafiki ambao wengine hawajulikani. Na inawezekana kwa hali iliyotokea, pengine kijana ameshawishika tu na mtu hamjui, akamchukua na bodaboda, nipeleke sehemu fulani, hajui dhima ya yule mtu ni nini. Kwa hiyo nashauri wawe watulivu, wasiwe na haraka, wafate maadili na uzalendo wa nchi.
Natamani kufahamu kipindi enzi hizo za ujana wenu nyie mkiwa mnakuwa, Tunajua pia kulikuwa kuna uongozi ulikuwepo. Nikianzia labda tu kwa mfano, matatizo ambayo yalikuwa yanatokea labda kwenye mtaa, kwenye kijiji, kama vijana mlikuwa mnatumia njia gani kuweza kutatua migogoro yenu ya pale kijijini?
Labda sasa najua tu kama nilivyotangulia kusema awali, sisi wazazi wetu walikuwa na mfumo kama alivyosema ndugu yangu aliyotangulia.
Mhm.
Mfumo wetu ulikuwa umetulea toka tunazaliwa tu. Yaani kuna jambo likitokea, wazazi walikuwa wanashirikiana sana. Kwanza sisi kama umekosa jambo lote nyumbani, umenyimwa chakula nyumba nyingine huwezi kwenda kula tena. Wazazi wasema unakosaje wazazi wakunyime chakula tukupe sisi huko? Mpaka taarifa za msingi za wazazi lazima zipatikane kwenye mji wote ule. Kwa wazazi wakigundua kuna kosa umelifanya wewe kijana, mji mzima unakuita, unakukalisha kwa pamoja. Tena inakuwa baraza kubwa. Baraza kubwa, kila mzazi, hakuna anayeweza kukusaidia kwenye jambo hilo ambalo umelifanya. Na sisi zamani tulikuwa tunaula kutosha tu. Mzazi mwingine anaweza kukuadhibu unapofanyia kosa. Tofauti na kipindi hiki unachoona saa hizi, watoto wengine ukikosa nyumba ya pili kuwapiga, mzazi mwingine anakasirika sana. Lakini sisi zamani tulivyokuwa katika maisha yetu, hapana. Unaadhibiwa na mzazi yoyote kufuata maadili namna unatakiwa uishi. Na ukirudi nyumbani tena mzazi akisema nimepigwa na mtu fulani na mzazi fulani, baba anakukamata tena kuadhibu tena, ili jambo lile usiendelee kulifuatilia tena.
Mhm.
Kwa tulikuwa na maadili mazuri mno na hakuna ambayo kila mtu unamthamini kama ni mzazi wako, ukimwona unajua nikifanya jambo hili hapa mzazi ataniadhibu. Kwa tuliishi kwa namna hiyo, tulikuwa na amani ya kutosha sana.
Okay, sawa. Mkiwa kama wadau wa amani, na jukumu la amani ni jukumu la kila mdau, asasi hizo kwa maana taasisi hizi, serikali pia. Kwenu nyinyi nahisi mna lipi la kuweza kushauri wadau wengine kuhakikisha kwamba na wao wanawajibika, kila mtu awajibike kwa nafasi yake, na lipi la kuweza kuwashauri wao ambayo ni sehemu pia ya amani?
Kwanza mimi nilikuwa na washauri vijana wenyewe wapunguze mihemko. Jambo lolote linahitaji kusubiri tu na lina utaratibu mzuri. Kuna asasi za kiserikali, asasi za kiserikali. Mashirika dini nafanya kazi ya kuhubiri, na jambo lolote ambalo wanakusudia kulifanya, kwanza nilikuwa nashauri vijana wenyewe kabla kwanza sijaingia kwenye asasi hizo ambazo nisema. Utaratibu wa serikali yetu uko vizuri sana. Utaratibu umewekwa vizuri toka ngazi ya vitongoji, vijiji, kata mpaka unafika ngazi ya rais. Kuna hoja ya msingi sana, vijana wanatakiwa watulie, wanaenda kwa utaratibu. Tulifanya kazi ya serikali za mitaa kuunda zile serikali za vitongoji, tukiwa na maana ya kwamba sources zote za namna unavyojisikia unapeleka mswada kwenye vitu vya vitongoji, unatoka kwenye kitu ya kijiji, then baadaye unaenda wa DC kama sehemu za kata, baadaye unakwenda halmashauri, full council, au unakwenda baadaye hoja inapelekwa hata bungeni.
Na.
Kwa utaratibu huu unakuta watu wanafuata utaratibu, yani huwezi kukosea taratibu, kwa sababu pia mamlaka zimewekwa na Mungu amezipenda mamlaka ziwekwe. Vyombo vyote vinafanya kazi kwa mamlaka na kwa kuzingatia katiba ya sheria ya Jamhuri ya Muungano. Hawataki watu kukwepana namna hiyo. Kwa hiyo kama unafuata utaratibu unatulia. Sasa asasi nyingine zinakusaidia namna kukusaidia wewe kukuelimisha. Kama ni dini atakufundisha namna ya kuenenda na mwenendo mzuri wa kuheshimu hizo mamlaka, sasa namna kuzitumia. Kwa sababu na wao kama dini lazima waheshimu mamlaka ambazo zimewekwa. Mungu alishaweka mamlaka, lazima tuzitii sana. Ukikiuka mamlaka, Mungu anasema huwa analeta adhabu. Kwa hiyo hicho kinakufanya wewe ukishakaa vizuri kwenye huu mfumo, tukiita sasa kiserikali, zile NGOs zote zikakufundisha utaelewa vizuri. Kwa hiyo vijana warudi kwenye mfumo ambao serikali imeweka muundo mzuri, wakasikiliza ili asasi nyingine zipate nafasi ya kuwashauri vizuri namna kupita na kuenenda. Wapunguze miemko kwamba kila kitu nataka subira. Huwezi kupanda muhindi leo na kuvuna leo, haiwezekani. Lazima usubiri miezi mitatu utavuna. Kwa kila kitu kina wakati wake, kinafika mzuri. Kwa hiyo mimi nasema hasa semazo, hata jana tulikuwa tunaongea na baadhi ya watumishi wa Mungu, tunafanyaje? Maana yake ndio hili kundi ndio linatoa sadaka kanisani, lakini ndio limeacha namna. Tunafanyaje? Tunafanyaje? Ni kushirikiana na vyombo vya asasi za serikali na hizi ambazo taasisi za kidini na hizo nchi mbalimbali, kukaa pamoja na kuzungumza kwa makundi mbalimbali ya kuzungumza vijana. Na kingine kwa mimi nikasema ikiwezekana vijana tuweke upano, wigo upanuke kidogo. Hata leo asubuhi wakati naamka nilikuwa nafikiria sana. Yaani tunakula vizuri na kuaje? Vijana hawa nilikuwa nasema nikipata uwezekano kumshauri hata DC, zifanyike kongamano za vijana kwenye wilaya. Vijana waitwe, wapate elimu, waweke matumaini namna ya kuenenda vizuri katika maisha yao.
Inawezekana wengine wanaingia tu hawajui. Mtume Paulo anasema nataka kutenda jema, nakuta nafanya baya. Kwa hiyo wakati mwingine mtu hakusudii kufanya lile, lakini anakuta tu katika mazingira mtu ameshamkuta ameingia. Kwa hiyo kongamano hizi za vijana makambi mbalimbali, taasisi zitasaidia kufundisha. Hizo tunaziomba sasa. Hizo zi fulani njoo kwenye halmashauri fulani. Tunaomba ufundishe hizi kwa utaalamu wako, vijana wakae kwenye mazingira mazuri. Mimi na imani kabisa kabisa watu watakuwa na uelewa mkubwa wa kutosha kufuata taratibu za muundo wa serikali uliowekwa na kufuata taratibu ambazo wanaweza kufanikiwa ile ambao wanalitaka kuliko kukatiza bila utaratibu ambao unatakiwa. Sasa hiyo ndio maana serikali imeweka utaratibu mpana wa serikali, imeweka jeshi la polisi, imeweka jeshi la ulinzi kwa kufuata mujibu wa katiba, kulinda raia na mali zake. Halindi raia tu, lazima alinde na mali zake. Kwa sababu maisha ya mwanadamu analindwa, lazima apate chakula ale. Mali ikiharibika hawezi kuishi tena.
Naam.
Kwa lazima amlinde raia, lakini pia alinde mali zake. Kwa hiyo mambo mengine ni mamlaka ambayo tumeziweka wenyewe kama wananchi, tukaweka katiba zetu, tukakubaliana katika mfumo huu. Sasa zile tulizoziweka tunataka tuziheshimu sana. Tufuate taratibu nzuri, kufuata ngazi zile zile. Wakati fulani sisi tulikuwa choko cha msaada tumekosa. Sasa hapana, ngoja tuende kwa mtendaji wa kata. Tukamuulize vizuri, tuende kwa DC. Mgao ulienda vibaya pale, ilikuwaje pale? Gunia zimeenda sehemu fulani. Mtendaji, hebu njoo tuzungumze vizuri hapo. Gunia ziko wapi zinapatikana, watu wanapata mahitaji yao. Ukifuata utaratibu zile haki zinapatikana vizuri sana. Na hiyo ndio amani yenyewe sasa. Ndio unakuta kila chombo kimetulia, kinafanya kazi kwa nafasi nzuri na kinasikilizwa na kinatoa hoja na kinatoa ushauri, wanasikilizwa vizuri. Kwa hiyo vijana wanatakiwa wapunguze mihemko, lakini pia wanatakiwa wafuate taratibu ambazo serikali inapenda na muundo tumeweka wenyewe. Kwa hiyo wasijisahau kama hizo tukuweka wenyewe, hapana, tumeweka wenyewe pamoja, lazima waziheshimu sana. Wasisahau kama hatujaweka hapana, tumeweka pamoja na wao. Kwa hiyo waheshimu hizo taratibu kwa umakini zaidi, watakuwa wameenda vizuri sana. Na maisha yanazidi kubadilika kila siku. Unaona leo hujakula samaki mzuri, kesho unakula nyama nzuri sana. Kwa hiyo maisha yanatakiwa subira ya kutosha sana.
Bwana sawa, dakika ni ya 35. Kumbuka hii ni Kijiweni kupitia 92.9 AFM. Asante sana kwa wewe ambaye umeamua kusikiliza Kijiweni. Najua unaendelea kujifunza kutoka kwa wazee wetu ambao wapo hapa Kijiweni, kuongea na vijana, lakini kuongea na wewe Mtanzania ambaye upo huko ambapo unasikiliza sasa hivi. Tupo na Johnson Anthony Mnyeleme, ni mdau wa amani, lakini pia tupo na ndugu Vincent Godfrey Tira. Wote hawa ni wadau wa amani. Kwa nini wapo Kijiweni? Tunajua mambo ambayo yalikuwa yametokea, lakini wengi tunajua madhara yake, tumeona vitu ambavyo vimetokea. Kuna mwingine anaweza kuwa sawa, hujaumia popote au kutoka kuandamana, lakini vipi ulikuwa na akiba ndani? Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine yote yaliyotokea yamemgusa kila Mtanzania kwa namna tofauti. Dakika ya 39 sisi bado tuko hapa, lakini shukrani sana wadau wa amani kwa kuja leo hapa kijiweni kwetu.
Asante.
Mimi natumaini vijana wamesikia, Gen Z watakuwa wamesikia. Sasa ni jukumu letu sisi pia Watanzania, kama umesikia unaweza ukamsii na mtoto wa jirani yako. Kama namna zamani mambo yalivyokuwa yanafanyika, mtoto wa jirani yako ni mtoto wako. Umepata habari njema kutokea Kijiweni kuhusiana na masuala ya amani. Kama upo kwenye daladala unaweza kumwambia bwana, umesikia? Umesikia? Hata kama sio kijana wako unamwambia kijana wangu, umesikia aliyoongelewa, hakikisha haufuati mikumbo. Tuwashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Karibuni tena siku nyingine.
Asante sana.
Asante sana. Asante. Na Mungu awabariki sana.
Asante sana.